TV Wikendi. Ulanguzi wa madini katika kaunti ya Taita Taveta ni tukio ambalo limeendelea kugandamiza sekta hiyo, mamia ya wenyeji wanaotegemea biashara hiyo wakikosa natija na hata maendeleo, huku serikali pia ikikosa ushuru. Inadaiwa sasa wenye kufanya biashara hiyo haramu ni raia kutoka nje ya nchi ambao wanasemekana wanatumia ushawishi na pesa, baadhi ya wanasiasa wakidaiwa kushirikiana nao katika ulanguzi wa kuipunja serikali na ya Kenya kiushuru. Kwa sasa ni wengi ambao wanakodolea macho umaskini eneo hilo licha ya kuwa na utajiri mkubwa ambao unaaminika unahifadhiwa utainua sio tu maisha bali pia maendeleo ya eneo hilo. Huyu hapa Kevin Mutai na makala hayo ya maalum ya ulanguzi wa madini, Sakata ya Vito. Tazama.
Kaunti ya Taita Taveta, magharibi mwa ukanda wa Pwani, ina utajiri mkubwa wa madini yenye gharama ya mabilioni ya dola. Biashara hii imewavutia wengi wakiwemo wawekezaji wa kigeni ambao wamekita kambi eneo hilo kuonja ladha ya mali hiyo. Madini hayo yanapatikana takriban mita 200 au hata zaidi ndani ya handaki, na kwa wakati mmoja wafanyikazi zaidi ya 30 huingia humo ndani kuchimba madini.
Sasa mko fiti ngapi hapa chini?
Hapa kama 300 hivi, mita 300.
Fiti 300. Hauogopi?
Ah, tuko sawa, si unaona tumejengea.
Tuko katika kikosi chetu tuko watu 33.
Hii kazi ulianza wakati gani?
Nilianza mwaka 2022.
Baadhi ya madini yanayopatikana hapa ni kama mawe ya thamana ambayo ni ghali zaidi, lakini cha kushangaza mno ni kuwa kuna baadhi ya wafanyabiashara wa humu nchini na hata wanaotoka nje ambao wanashirikiana kuendesha ulanguzi wa madini hayo.
Hii ni njia.
Hii
Hii, unaona hii? Hii ni njia. Sasa unaona ikija, ikifika hapa imenona. Unaona kama hapa eh? Imenona sasa inafunga kakitu kama ka mpira hivi. Sasa ka mpira ndio unasikia inaitwa kidundio ama usikie pocket.
kibundio ama
Ikiwa kubwa inaitwa pocket. Sasa hapo unaitoa polepole, unaekelea kama nchepe ama gunia unatoa, alafu nani inaendelea mbele.
Kuna migodi mingi zaidi ya 26 zimeshikiliwa na watu tu, na sio tu serikali haijui, inajua, lakini ni vile hatuelewi ni kwa nini hawataki kujihusisha.
Kuna migodi mingi hapa kama vile mwenzangu ameongea. Kuna migodi mingi sana. Tena ziko na sehemu kubwa. Lakini zinashikiliwa, unakuta inashikiliwa na mtu mmoja. Anachimba peke yake. Maeneo makubwa hayafanyi kazi. Sasa unakuta sisi tumefinyana hapa. Na ili hali kuna sehemu ambazo hata serikali inaweza sema wacha tukatie hawa wachimbaji hizi sehemu wafanye kazi. Kuna migodi hapa hata zingine mtu ako na mgodi mkubwa na halipi location zote. Lakini kwa sababu ni mtu mkubwa na labda maybe anajulikana sana kwa serikali hafuatiliwi.
Wanadai mali hii imeshikiliwa na wanasiasa pamoja na wafanyabiashara wenye ushawishi mkubwa, wenyeji wakiendelea kunyanyaswa na malipo duni, huku mabwenyenye wakiondoka na thamani kubwa ya pesa.
Kuna migodi mingine watu wananyanyaswa. Kwa mfano kama umeenda ukatoa madini yule bwenyenye ambaye anasimamia anachukua yale madini, anaenda anauza, kisha anawaletea nini? Anawaletea fedha. Sasa hataeleza kamili ameuza bei gani ama pesa ngapi.
Madini aina ya tsavorite ndiyo dhahabu ya biashara hiyo na yenye utajiri mkubwa zaidi. Inadaiwa wafanyabiashara hao wako mafichoni mjini Voi, eneo ambalo wamekodi nyumba za biashara kutoka kwenye vibali halali vya kufanya biashara ya madini, wakiwa na uwezo wa kulipa hata zaidi ya shilingi 100,000 ili kuendesha shughuli zao.
Biashara ya madini Taita imekufa saizi ni miaka 17 tangu biashara iingiliwe na hao wanunuzi kutoka nje. Wengi wanaenda huko mining kununua madini huko. Huku town hizi offices zote ziko huku za watu ambao walipatiwa leseni na serikali kutumia kununua madini, wamekodesha hizo offices. Unapata mtu ako na license moja na hiyo license ameikodeshea offices tano. Kila mwezi analipwa 100,000. So hataki kujua ule mnunuzi ako pale kwa ofisi amenunua mawe ya pesa ngapi, Anafanya nini. So ofisi zote zile ziko Voi zinakuwa run na foreigners. Watu wanachukua license alafu wanapatia foreigners watumie kufanya biashara, wao hawazitumii. So hiyo ndio imemaliza biashara ya madini Voi. Hata ule foreigner akinunua madini yakitosha, yeye anasafiri, haendi kuexport, haendi kulipa taxi. Akinunua anaondoka, anaenda nchini kwao.
Kila mara biashara hiyo haramu inahusisha mawakala wanaotegemea wenyeji kufika kwenye migodi, ikisemekana wanazuru maeneo ya Kishushe, Mkuki, Kuranze, Chungachunga na hata Kasigau kutafuta madini.
Porini hakuna vizuizi, mtu yoyote anaweza kwenda porini. Hata wewe mwenyewe ukitaka kuenda unaenda, unanunua madini na unaondoka, hakuna mtu atakuuliza.
Gramu moja ya Tsavorite inayopatikana Taita Taveta inagharimu hadi zaidi ya shilingi 200,000, ila sasa ulanguzi huo umeharibu bei kiasi kwamba kuna hata baadhi ya wachimbaji wanasema wanauza kwa kiwango cha chini mno kisichozidi 30,000.
Mnaweza toa wazo la kuingia tena.
Madini hayo ya Tsavorite yanathamaniwa sana ulimwenguni. Mchezaji soka mashuhuri Cristiano Ronaldo aliwahi kununua saa iliyotengenezwa na Tsavorite inayokisiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 99.
Zamani labda hata sisi wenyewe kama wachimbaji tulikuwa hatujui hii mawe inauzwa ama value yake. Na hata kwa sasa naweza sema kwamba bado hatujui value kwa sababu inazidi ikipanda kila siku. So kuna wakati tulikuja tukaongeleshwa na serikali na kusema kwamba kuna hii madini kuna pesa na tukiuza kule itatufaidi. Lakini hatuwezi kwenda kuuza kule kwa sababu unaweza imagine nimefanya kazi miezi mitatu, mwezi wa 4 ndo nimepata, nadaiwa, niambiwe niweke hii madini niende kuuza kule na mimi ndo nimepata sasa hii. Na unakuta kuna broker amekuja hapa hapa kwa ground na ako na pesa.
Mwaka 2021 maafisa wa usalama waliofumania wafanyabiashara hao mjini Voi na kuwakamata raia 23 kutoka Sri Lanka na kuwafurusha nchini, ila baada ya miezi kadhaa walirudi tena na kuendelea na biashara hiyo haramu.
Wanajulikana, watu wote wa usalama wanajua wako hapa, lakini wao wameweza kuwanunua wale watu wa usalama, kwa hivyo hakuna chochote kinaweza kuwazuia kufanya biashara, yeah. Kwa sababu kuna muda fulani walikuja wakaondolewa, sasa waliporudi wakakuja wakanunua ile system yetu ya serikali. Kwa hivyo wanafanya biashara vile wanataka, wanalindwa. Kwa mfano kama mwezi mmoja umeisha, kuna biashara tulisikia zilifanyika za milioni 10, milioni 5, serikali haikupata kodi na wenye walinunua madini walishasafiri wakaenda nje ya nchi. Sasa unaona hapo serikali inapoteza sana.
Tulijifanya wauzaji madini na tukazuru baadhi ya ofisi walimo wafanyabiashara hao, ila tu walitaka kutupa malipo duni na tukaondoka kuelekea kwingine.
Yes. Haros.
Hawa wanunuzi wa kutoka nje wamekuwa wengi kiasi cha kwamba hata ukiwa na leseni, ukiwa na ofisi huwezi kupata mawe. Sasa imebidi wengi waondoke kwa ofisi wakuwe broker, alafu zile ofisi wazikodeshe hao wanunuzi kutoka nje. Unapata ule mnunuzi umemwachia ofisi yako, anaweza fanya biashara hata ya milioni 200, milioni 50, lakini siku anakaribia kuondoka nje ya nchi anakuambia haya, kuja tuonane, unapatiwa laki yako moja, anaondoka.
Inadaiwa wanafanya ulanguzi huo kupitia mpaka wa Kenya na Tanzania au hata viwanja vya ndege, sehemu ambazo inadaiwa wana watu wa kuwasaidia waondoke na utajiri huo hadi makwao.
Ukikuwa na madini, hata sasa hivi ukienda kule airport unapita, madini ni kitu cha kawaida, hakiwezi kuwa detected kwa scan ama nini. Madini ni kitu ya kawaida, unapita unless unajua sasa biashara ya Tsavorite unaweza beba pisi 5, labda hiyo ni milioni 100, ama pisi 3 labda ni milioni 50 ama 10. So unapita tu, hakuna mtu atajua ni nini umebeba.
Tunavuta ni kuvute, lakini ukweli ni kwamba mara nyingi swala la soko halijakuwa bayana vile. Sasa hatuelewi ya sababu hatujahamasishwa. Kiukweli ni kwamba thamana ya madini hii ikiwa hivi inapasa iwe shilingi ngapi? Kwa hiyo ni sisi hapa tunavutana vutana tu hivyo, mahali tutafikiana well and good. Aidha tumegongwa hatujuagi. Kwa hiyo ni serikali pia hapo twaihimiza itufungue soko za nje ziko vipi.
Ni jambo linalojulikana na serikali. Katibu wa madini Elijah Mwangi akisema kuna zaidi ya migodi 3,000 nchini yamefungwa kwa madai ya kuendesha biashara haramu.
Ili kukabiliana na uhalifu huo, serikali ilijenga kituo cha kustawisha biashara ya madini mjini Voi mwaka 2017 ikinuiwa kuimarisha bei kwa manufaa ya wenyeji, lakini bado changamoto zipo, wengi wakiendelea kutaabika kutokana na ulanguzi wa madini eneo hilo.
Well, it is true. There are quite a number of illegal operators who are prospecting, who are mining, who are trading without a license or a permit. And those people who are not paying royalties. We have quite a number of people who are carrying out mining, but they are not paying. So we have hired significant inspectors of mine, such that those who are doing quarries can pay. Those who are doing mining of gemstone, limestone, gold, manganese, everything, they pay. And what have we done so far? We have engaged those who are carrying out mining. We have assessed their records, and we have written to significant number demanding from them the royalties that has not been paid within the recent past.
Wafanyabiashara hao wakiendesha shughuli zao kinyume na sheria.
If we find someone who is carrying out the buying and selling of gemstone or any other minerals without the license, the law requires that we forfeit those minerals. We have cases whereby we have foreigners who use their tourism visa to access the gemstone area and procure those minerals. So that is illegal because for them, they don't have a license. The essence of the Voi Gemstone Center was that if you are interested in procuring minerals, you have a space where you can go and buy from, where you can meet those who are mining, where you can meet those who are selling. And we are on alert. If we find them, the rules requires that apart from forfeiting the minerals, you can be imprisoned for 5 years, penalty of 10 million or both.
Kuna hata baadhi ya wachimbaji ambao wanakabiliana na majeraha baada ya kuangukiwa na handaki, shughuli ambayo inahatarisha maisha, ila tu wanalazimika kufanya kazi hiyo ili kupata mtaji.
Kuna wenzetu kama watatu walikuwa wamebaki, ndo wakajaribu kutusaidia. Mimi na wenzangu tulikuwa tumefunikwa kabisa. Walipojaribu kutusaidia kidogo, kukawa kuna wengine bado mwamba ni mkubwa. Wale wenye tulipata nafasi tukatolewa, ndo tukaenda tukaitana reinforcement tuje tusaidie, ndo tukaja tukasaidia by saa mbili tukatoka huko, tukatolewa huko, tukaletwa hospitalini.
Huyu mmoja alivunjika mguu, ndo alishikwa mguu na huyu bro wako hapo ndo akashikiliwa hapa kwenye kifua, na mwingine hapo pale mbele pia akaangukiwa na ile mwamba.
Wachimba migodi wanapitia hali ngumu sana, hali ambayo wanapitia kuweza kupata hayo madini. Hii madini haifai ile bei ambayo wanauza huko nje. Hawa watu wanapitia hali ngumu sana kuchimba eneo lile ambalo wanaingia. Ukiangalia mimi mavazi yangu yote, si kwamba nimefanya kazi, mimi nimeenda tu, waliofanya kazi ni wengine, lakini mimi hivi nimechoka, jasho lote hili ni kwa sababu ya kuingia ndani ya hiyo shimo mita 200 ndani. Mimi nataka kuongea na waziri wa madini. Angalia hali ya hawa watu.
Mwezi Agosti mwaka huu, waziri wa madini Hassan Joho aliwashambulia maafisa wanaosimamia sekta hiyo katika jumba la madini mjini Nairobi na kugundua mengi aliyodai yanachangia biashara haramu ya kuuza madini.
Where did it come from?
It's from the Rose.
Where was it mined? That's the question. You don't know.
Ikibainika kuwa serikali inaendelea kupoteza ushuru ya mabilioni ya pesa.
Wewe director bwana, wacheni mchezo bwana. You're the ones who are supporting illegal mining bwana. So you come and test sample for just anybody who doesn't disclose the source. Director, hii ni ujinga gani sasa? So someone can go Afanye illegal mining, awaletee nyinyi, you test and certify for them and they export.
You see, sir, most people, they can't disclose where they're getting this from. We usually have a form here.
Sasa kazi yako ni nini?
We are custom, can you tell us where it is? Then they say no, no, because
So who is in charge of this place, director? Ni huyu?
Yes.
Yes, some administrative action. This guy should show cause why he should remain here. And anybody from today henceforth, if people do not disclose sources, ya mineral that comes to be tested, that person in charge here will take responsibility.
Yes.
I'm the officer in charge of the cadastre.
Oh, so you're the one who allows double pegging, eh? And illegal pegging. You entertain those people because anybody that comes, anakuja na bahasha yake. So as it doesn't matter, they are kujeni tu. Because wengine wenu wanapokea tu hiyo sasa bahasha ya kwanza, alafu wanawacha vita ikuwe baadaye. I'm assuming. Now, prove me wrong.
Yes. It is my officers if those things they do occur.
You know what this means? You've processed this stone here. You have given someone this report. This is what he uses. He goes to the airport, lives with it, and uses this to sell to the rest of the world. It is as simple as that.
Yes, that's true.
Yet you here are not even sure whether government royalties were paid, whether taxes were paid, whether that guy mined it illegally off some licensed mine. You just process. So I can come here with some stone and I tell you, fix this for me and give it, certify for me. You do it happily.
No, we need now to come up with a way forward. Eh?
Now, you need to come now with the way forward.
Kwa sasa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wanaiomba serikali kuweka sera maalum ili kuweza kuboresha sekta hii ya uchimbaji madini na hata kukabiliana na wale wanaofanya biashara hii kiharamu. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Taita Taveta.